Second language. Wale Kiingereza wanakijua.
It's like kama Kenya kidogo na
Hata Kenya, Wakenya hatuwawezi kwenye Kiingereza hatuwawezi kwa sababu wale actually Kenya, I think Kiingereza ndo first language kama Kiswahili hapa Tanzania.
wagusi.
Mpaka Shushana anaongea clean English. Umeelewa?
Mtu hajaenda school wala nini.
Umeelewa? Ndio maana anasema hivi, mbinu kuimba Kiingereza broken sio mbinu ya kwenda international. Jamani, hivi mi naongea kitu ambacho kinauma, lakini ni cha ukweli. Umeelewa? Mi nachosema tutafute sound yenye vibe, tuimbe lugha yetu, changanya hata na sehemu weka Kiingereza, hakikisha grammar imenyoka. Umeelewa? Kama utaimba Creole ya Nigeria, mtafute mtu ambaye anajua Creole, mwambie bwana, hapa nimeimba. Umeelewa? Hapa nimeimba freshi, atakwambia kabisa, ah, bobo hapo no, rekebisha hivi. Umeelewa? Ni vitu vidogo vidogo. Kama umeimba Kiingereza kile cha moja kwa moja, mtafute mtu ambaye anajua lugha vizuri, bwana, hapa vipi? Umeelewa? Kabla wimbo hujatoka, kwa sababu mwisho wa siku inakuwa ni aibu kama unaimba kama unataka kusound kama wa Nigeria, make sure fanya recording yako, mtafute mtu ambaye anajua kabisa Pidgin, mwambie bwana, hii Pidgin hapa imekaaje, atakurekebisha. Watu wa Ulaya wanaimbaga Kifaransa, lakini wakiwa studio wanamuita mtu ambaye wanamuita, no, hapo ulivyotamka haikuwa tayari. Mtu hajui kabisa Kifaransa, lakini anaongozwa mpaka ana sound kama anajua Kifaransa. We need tufanye vitu kama hivyo ili tuongeze professionalism kwenye kazi, umeelewa? Hatuwezi tena I die die sijui nini na nini, tunakopi lugha za watu afu tunazikopi broken, afu tunasema kwamba ndo tunataka kwenda.
International.
Haiwezekani bro, haiwezekani. Kwa hiyo hapo hapo ndo liko hilo jibu lako, creativity inabidi tuiongeze.
More
More than that, wenzetu wana beat za wana ile sound yao na wana lugha yao. West Africans wana lugha yao kabisa. Of course vile vile wanatuzidi promo.
trauma.
Tuongelee issue ya mwisho. Wasanii wetu wana hela wa Bongo, hela siku hizi wanazo, tuongee ukweli, lakini bado sana kwa wa Nigeria investment ambayo wenzetu wanafanya.
Hela watu
Kuna siku moja alikuwa anaongea Don Jazzy, akamuuliza msanii gani ulikuwa unajisikia vibaya kwamba alipita mikononi mwako lakini ukaipoteze. Akamtaja Rema. Akasema at that time nilikuwa na mambo mengi, nilikuwa na wasanii wengi tayari, nikaona yani nitafute tena $1.8 million nyingine za kunani. Umesikia hiyo investment? We're talking about sijui 1.8 sijui ni ngapi sasa hivi kwa hela za hapa, lakini it's easily ni zaidi ya nani bilioni 3 na kama sijakosea. Umenielewa?
Investment.
Investment hiyo, new artist. Sasa huko bado hatujawafikia.
Bado sana wote.
Bado hatujawafikia kwa sababu kumbuka wale sawa wana sound nzuri, wameshajitafuta kwenye sound, wana advantage ya lugha yao hiyo ya Creole kuwa nani ina Kiingereza ina sound broken, unajua ukiisikiliza kama una, lakini it's not broken, ni lugha yao.
Yao kabisa.
Kwa hiyo wao wameshajipata kwenye sound, kwenye investment vile vile tayari wanatuzidi. Mimi sina tatizo kwenye investment hapa Bongo. Hela zipo, lakini sasa product iko wapi?
Hela zipo, lakini kwa mfano kama Harmonize juzi alitoka kuachia album ya kwake ya nne ambayo kila mwaka amekuwa akiachia album. Sasa hata Burnaboy anafanya hicho kitu. Uone kama wasanii wetu wanafanya promotion ambayo unaiona ina deserve kwamba hii ni promotion ya album?
Wana push, lakini huwezi kufanisha push hiyo hapa, push ya msanii wetu hapa wakubwa hapa na wasanii wa Nigeria. Brother, hivi huwezi huko kwenye promo tupaache kwanza. Yani huko hatuwafikii.
Bado kabisa.
Yani huko ndo sawa because wao wanafanya promo worldwide. Umeelewa? Sisi tunajitahidi sawa hapa East Africa always tunapakava. Umeelewa? Na tunajitahidi na international. Unaelewa? Wako ambao sitaki kuwataja wanajitahidi kupush, wana marketing strategies mpaka za international. Lakini product, naomba nirudi pale pale kwenye product.
Product.
Issue ya hela kupatikana kupush product hapa Bongo. Brother, matajiri hapa wako hivi, investors.
Tosha wapo.
Hela ipo, issue sio hela. Investors wapo hapa Tanzania. Lakini je, product iko wapi ambayo internationally itashika kama alivyokuja na kufanya Burnaboy?
Kwa sababu mimi nawaambiaga watu wengi wananitukana sana. Hata kwenye hii hapa mkipost watatukana. Mimi nawaambiaga hivi, wasanii wetu international bana. Mimi nasemaga sikiliza, tusiongee kwa hisia. Msanii yoyote wa Nigeria akishakuwa ameendaenda, sehemu ya kwanza anaenda kujipima ni O2 Arena. Sehemu ya
Kwanza
na hao wote uliowataja hapo wote wameshapita pale.
Davido, Rema, Wizkid, Asake, Burna Boy.
Wote wameshapita pale. Na wameshaonyesha kwamba bana 20,000 mimi nawajaza hapa.
Hawa
Sasa kama unataka kusema kwamba kuna msanii wetu yuko level hizo, aende leo hii akafanye promotion ya O2. Umeona hicho ni kipimo, hatuongelei bla bla, tunaongelea kwamba go do, yani kafanya kitu hicho hicho kama, kwa sababu ni sehemu ya kujipima pale. Ukishaona pale umejaza kweli, wewe
shaenda.
umeshaenda. Lakini as long as bado tunashindwa hata show za klabu 7 za miji tofauti kuzijaza. Sasa hivi ndo tuko hapo. Sio kwamba na bonda, nyinyi ndo mnaposti tunaziona mpaka video. Si mnakuwaga mnaposti, mnaripoti kabisa tunaziona.
Yeah, for sure.
Mtu anasema kabisa naenda sijui nchi fulani, nina show 7.
Tu sehemu fulani.
Ya kwanza, ya pili, ya tatu karudi da.
Sikamiliki.
Umenielewa? Na show unaona kabisa yani tuna struggle. Yani unajua brother, kwenye soko linakupa jibu haraka sana. Hatuhitaji kuongelea kwamba mimi msanii huyu wakangu nampenda mimi ni mkubwa, ni mzuri kuliko wakako. Wewe unaona kabisa msanii kajitahidi, kajaribu kufanya kitu fulani international cha biashara kimeshindikana. Sijibu soko limeshakujibu. Umeelewa?
Vipi kuhusu population ya watu ambao wanaishi nje? Kwa mfano wanasema Nigeria, wa Nigeria ni wengi sana kule London huko, sio kwa maana Uingereza, sio na Marekani pia wamekuwa ni wengi sana.
Hiyo ndo ni kweli.
Hiyo pia inawakosa wasanii wetu.
Yes.
Oh.
Hiyo ni advantage nyingine ambayo wanayo. Kwa sababu mimi nimefanya yani sekondari mpaka chuo nilikuwa Uingereza.
Wengi sana.
Wanazaliana brother. Na walianza sisi ubaria tumeanza hapa juzi. Wenzetu walianza zamani alafu walishafika huko. Ni wengi bro. Umeelewa? Advantage nyingine ambayo wanayo, naomba mimi niseme ukweli kabisa kwa sababu nimeshaiona wakati niko huko. Ni wengi sana.
Noma kule.
Kwa hiyo that is something ambayo vile vile nawapa advantage. East Africa, wa Tanzania sisi ni wachache. Yani ni wachache sana. Yani ni wachache sana. Yeah. Hiyo naomba niseme vile vile ni advantage kubwa ambayo West Africans wanazo.
Tumalize na wasanii ambao wamekufurahisha 2023. Tuwape maua yao, wape maua yao master.
Si wote bana, wote ambao ni
Wape maua yao vijana wakafurahie. Master kasikia sikio lao wamependa.
brother. Mimi unajua mimi bana, wasanii wetu unajua wananipa kiburi sana East Africa hapo. Hicho tu kwa sababu hizi nchi nyingine walikuwa wanatudharau brother. Sisi tulivyoanza mziki, msanii wa Kenya, Uganda anakuja hapa analipo dola 5,000, msanii wetu analipo 50,000. Yaani dharau ilikuwa hivi.
Noma.
Unaelewa? Wao walikuwa wameshatutangulia sana. Leo hii hawa vijana the way wananifanya mimi nitembee, yani mimi nikiendaga Kenya natembea kifua hivi.
Hivi.
Mnasemaje? Stop it.
Tulia.
Tulia. Kwa hiyo mimi nawapa big up kwa sababu pale ambako walipokea vijiti, vijana wanafanya vizuri na ni wote, hamna mtu anafanya vizuri kwa sababu kila mtu ana mambo yake. Kuna mtu anataka kwamba bwana mimi biashara yangu ifike hapa, mwingine anataka ifike hapa, wanapishana tu malengo. Lakini overall ukiangalia our producers wetu
Mr. Keys.
wako wengi, sitaki kuanza kutaja mmoja mmoja, wako wengi sana.